Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ, Mheshimiwa Masoud Ali Mohammed amewataka viongozi wa mikoa kuepuka kufanya maamuzi pasipo kuzingatia sheria kwa kufanya ukamataji watuhumiwa bila kuzingatia utaratibu. Akifungua warsha ya viongozi na watendaji wa mikoa na wilaya wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kuhusu utekelezaji wa mapendekezo ya Tume ya Haki Jinai, amesema viongozi hao wanatakiwa kuwa mfano bora katika kusimamia majukumu yao kwa kuzingatia sheria na miongozo iliyowekwa. Amewataka kuendelea na utaratibu wa kusikiliza na kufanyia kazi malalamiko ya wananchi kwa kuzingatia sheria ili kuwezesha haki kutendeka kwa kila mmoja.
Viongozi na watendaji muwe mfano wa kuigwa katika kusimamia majukumu yenu kwa kuzingatia sheria, taratibu na miongozo iliyowekwa. Tujitahidi kuepuka kufanya maamuzi pasipo kuzingatia sheria, kanuni na taratibu, hivyo wakati mwingine kuisababishia serikali madeni na hasara, mfano maamuzi ya ukamataji wa watuhumiwa usiozingatia sheria na taratibu. Tuendelee kushirikiana na taasisi za haki jinai katika utekelezaji wa majukumu yetu na yao, hususan utekelezaji wa mapendekezo ya Tume ya Haki Jinai, jinsi ya kuboresha mfumo na utendaji wa taasisi hizi. Pia tujipange kushirikiana katika kutekeleza mkakati wa taifa wa kuzuia na kubaini uhalifu mara utakapokamilika na kupitishwa na serikali ili kutekelezwa.
Mjumbe wa Tume ya Haki Jinai Dr. Laurance Ndumbaro amesema wamekutana na watendaji hao wa mikoa ili kuwapa uelewa wa mapendekezo ya tume ili yaweze kufanyiwa kazi.
Ulitolewa ushauri kwamba watendaji wote wa serikali wajengewe uelewa kuhusu mapendekezo ya Tume ya Haki Jinai ili yaweze kufanyiwa kazi ipasavyo na utekelezaji wake uweze kufanyika.
Naye mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja Ayoub Mohamed Mahmoud amesema utekelezaji wa mapendekezo ya Tume ya Haki Jinai ni dhana muhimu ya kuliwezesha taifa kuimarisha utawala bora na kuweza kuaminiwa na mataifa mbalimbali.
Tunafahamu kwamba haki jinai ni dhana muhimu kitaifa na kimataifa, na dhana hiyo kadri tutakavyoitekeleza basi ndipo tutakapoleta chachu ya maendeleo kwa taifa letu, kwani si tu wananchi wetu, lakini vile vile mataifa mbalimbali duniani yataendelea kutuamini na kuendelea kushirikiana nasi.